Mtazamaji, habari ya jioni. Je, umeendelea vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujaenda kulala, nimekuja ili tuweze kujadiliana pamoja neno lake Mwenyezi Mungu ambaye ni taa ya miguu yetu na mwangaza wa njia yetu, katika Mathayo 5:14. Kabla hatujasoma, na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twakushukuru Mungu ya kwamba mtazamaji huyu ambaye aonekana amechoka kwa sababu ya kazi nyingi, umemuinua na kumbariki kwa kazi ya mikono yake, kazi ambaye amefanya kule ofisini, kwenye shamba lake, kwenye biashara yake, na yote ambaye huyu mtazamaji amekuwa akifanya. Mbariki na muinue hata kwa neno lako ambaye ni taa ya miguu yetu, ukamwongoze anapoenda kulala. Na hata wale ambao wanaanza kazi ya usiku kulingana na jinsi hali ya kazi ilivyo, ni ombi langu ya kwamba ukambariki katika jina safi la Kristo Bwana wetu. Amen. Karibu ndugu yangu na dada yangu, ili tuweze kutafakari Mathayo 5:14. Neno la Mungu lasemaje? Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ikiwa juu ya mlima. Narudia, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi ukasitirika ukiwa juu ya mlima. Na ukiendelea 15 nasema, wala watu hawawashi taa na kuweka chini ya pishi, bali ni juu ya kiango. Inaendelea hivyo. Neno moja tu ambaye nataka tutafakari, wewe ni nuru ya ulimwengu. Kwa nini tumepewa jina la pekee jioni ya leo ya kwamba wewe ambaye unataka kwenda kulala ni nuru ya ulimwengu? Umekuwa nuru kivipi? Ndugu yangu na mtazamaji wangu, nataka nikukaribishe ili tufikirie mambo mawili matatu kuhusu kuwa nuru ya ulimwengu. Jambo la kwanza, angaza leo na milele, usifiche chini ya meza. Taa yako, umetembea, watu hawakujui ya kwamba wewe ni Mkristo, umekuwa kwenye matatu, umekuwa kwenye biashara yako, na kusii angaza siku zote za maisha yako, angaza milele, ili watu wajue ya kwamba wewe ndiye Mkristo. Kwa nini? Kwa sababu wengi wamekusudia kuficha taa yao chini ya meza. Nataka nikukaribishe ya kwamba uweze kuangaza maisha yako yote milele, jinsi Mungu alivyokupa nafasi ya kuwa nuru katika ulimwengu. Jambo la pili, wengi wanakungoja waonyeshe njia ya na mwangaza ya wokovu. Wengi wanakungoja waonyeshe njia na mwangaza na wokovu siku zote za maisha yako. Je, unajua ya kwamba wengi wanakungoja? Je, umefanya sehemu yako? Na kukaribisha jioni ya leo, kabla hujaenda kulala, tafadhali tafakari ya kwamba watu wengi wanakungoja. Wewe mama, wewe baba, wewe kijana, mvulana, msichana, nataka nikuambia kwamba wengi wanakungoja. Na wanakungoja ili uwaelekeze, waonyeshe njia ya mwangaza na hata njia ya wokovu katika maisha. Jambo la tatu, kwa nini Mungu anakupea nafasi kuwa nuru ya ulimwengu? Kwa sababu ya tatu, ya kwamba hesabu matendo yako yanayoangaza mbele ya watu. Hesabu leo unapoenda kulala, tafadhali hesabu ya kwamba asubuhi uliyatenda ngapi, uliyaonyesha nuru yako kivipi kutoka hatua moja mpaka lingine. Je, ulifanya nini tangu asubuhi? Hesabu. Watu wanasema hesabu karama. Hesabu matendo yako ya kwamba uliyafanya nini tangu asubuhi mpaka sasa hivi. Ukiona ya kwamba ni chache kuliko uwezo wako, tafadhali enda ulale, tafakari ya kwamba utatenda nini kesho, ili mambo haya matatu yaweze kuwa na maana katika maisha yako unapoangaza nuru yako ulimwengu. Ya kwanza, angaza leo na milele, angaza siku zote. Jambo la pili, wengi wanakungoja. Kuna wengi wanaokungoja ili waelekeze. Jambo la tatu, hesabu. Ni jukumu lako kufanya hesabu, na hesabu tumepewa akili ya kuhesabu. Hesabu matendo yako yanayoangaza mbele ya watu siku zote za maisha yako.
Nataka uinuliwe na ubarikiwe na ujue ya kwamba nini? Wewe ni nuru ya ulimwengu, katika jina la Mungu Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe ndugu msikilizaji ili tukamilishe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele zako. Umekuwa mwema kwetu, umetupa na nguvu na akili tuweze kufanya kazi ambayo tulifanya kwa mikono yetu. Sasa tunataka kwenda kulala. Wewe ndiye mlinzi wetu, wewe ndiye kiongozi ya mawazo yetu. Utusaidie ili tuelewe ya kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Bariki huyu mtazamaji wangu ili aweze kulala unono, na asubuhi Baba utuamshe kwa ajili ya kazi ambayo umetupa, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Ubarikiwe sana mtazamaji wangu, uwe na usiku mwanana na Bwana akubariki. Haleluya.